A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ilikuwa katika kikao kilichopita ni kuhusiana na nasaha ambazo kwamba inafaa tuyazingatie kama vijana. Maana vijana wa wakati huu ambao kwamba mnatusikiza, vijana bilkhusus wakati huu ambao kwamba mnatusikiza, tujaribuni kuwa makini sana na maisha. Maana maisha ni mafupi, vijana wenzangu, maisha ni mafupi na maisha ina mwisho wake. Usidhani kwamba utaishi milele, na tusidhani kwamba tumewekwa katika ardhi hii pasina sababu yoyote ile. Nitapenda niweze kubainisha baadhi ya, au tungependa tubainishe baadhi ya nukta ambayo kwamba ni nukta muhimu sana ambayo inafaa kama vijana wa katika zama hizi kuyafata, hususan vijana wale nyie vijana ambao kwamba mnainukia na mnataka kuwa watu fulani katika maisha, ama unataka kuwa mtu fulani katika maisha. Nukta ya nne ambayo kwamba tulikuwa tumefikia baada ya kubainika kwamba wale wazazi wanajaribu kukufanyia bidii katika maisha, wale waelekezi wanajaribu kukufanyia bidii katika maisha ili uwe mtu fulani. Ukumbuke kwamba hao hao wazazi wanatarajia kutoka kwako kwamba ujilee, yaani wewe mwenyewe kujilea na kujiweka katika njia bora. Ndugu yangu, namaanisha nini? Namaanisha kwamba society ambayo kwamba wewe unaishi, kama mzazi wako anataka ujiepushe na mambo mengi ambayo kwamba pengine itakuwa katika society yako na pengine itakuwa ni yenye kuharibu mustakbali wako. Sisi tunaona kwamba kesi nyingi ambayo kwamba saizi inatokea na inakuwa ni kwamba kijana atakapoambiwa kitu na mzazi, kijana anaona kwamba mzazi anamuonea. Atakapokatazwa jambo fulani, kijana anaona kwamba mzazi anamuonea. Atakapokatazwa na jamii, anaona jamii inanionea. Atakapokatazwa na wakubwa zake, ataona wakubwa zake wanamuonea, na mwisho atatoka katika hiyo jamii na kuamua sasa, wacha mimi nitoke katika hii jamii niende kwingine. Lakini sasa kabla ufikirie kuchukua hatua yoyote, mbona pia usichukue fikra na usiwe na fikra ya kwamba kwa nini hawa wananikataza hivi? Maana wakati ambao kwamba sana sana katika vijana, ikiwa unachukua uamuzi wa haraka pasina kuangalia upande wa pili. Kajili katika uamuzi kuna njia mbili, ima kuna njia moja ambayo kwamba ni negative na njia nyingine ni positive. Sasa kama wewe kijana, wakati ambao kwamba unakatazwa, wakati ambao kwamba unaelezwa, unanasihiwa, kwa nini usiwe na fikra ya kwamba hawa watu ambao kwamba mandugu zangu, wajomba zangu, nani wangu, ambao kwamba wananinasihi jambo hili, huenda jambo hili ambalo kwamba wananinasihi ni nzuri, pasina mimi kuchukua nasaha ya hatua ya haraka afwan, na kutoka katika jamii na kujiweka mbali. Wakati ambao kwamba kujiweka mbali, hiyo ndo mwanzo wako wewe kama kijana kuanguka. Maana mwanzo wa mtu kuanguka ni kukejeli yale ambayo kwamba anaambiwa. Na ndio maana Waswahili wanasema itakapofikia hapo sasa wewe unaamua kutoka na kwenda. Waswahili wanasema wakati ambao kwamba tunaenda sitakuangalia, hatutakwambia kitu. Lakini sasa utakaporudi ndio sasa tutaanza kukuelezea 1, 2, 3, makosa moja, makosa yako moja ilikuwa ni makosa ya pili ilikuwa ni makosa ya tatu ilikuwa ni hii. Hatutakwambia wakati utaenda wewe, wakati utakapochukua hatua utoke katika wale ambao kwamba wanakunasihi, utoke kwa wale ambao kwamba wanakuelekeza. Maana mzazi wakati ambao kwamba atakapokuambia usifanye hii, yeye anajua ni kwa nini. Lakini wewe uchukue jukumu la kutoka. Kama vile inshallah tutakapoona baadaye, hii sana sana pia inatokea katika jamii ya wasichana, katika jamii ya ukeni. Msichana atakapokatazwa usifanye hivi, yeye anachukua hatua na baadaye inatokea kitu kingine. Kwa hivyo ni vizuri sana ndugu yangu, wakati ambapo kwamba uko katika situation aina hiyo, jaribu sana kufikiria pia na njia ambayo kwamba ni positive. Kwa nini hawa wananisihi? Utakapokuja na nukta kwamba kwa nini hawa wananisihi, lazima utakuwa ni mwenye kupata jawabu kwamba hawanitakii mabaya bali wananitakia mema. Jaribu kuwa na hiyo fikra. Tabaan, kila mtu anapitia hiyo maisha, na ikiwa hautachunga basi we mwenyewe utajitoa katika njia ambayo kwamba sio sahihi. Kwa hivyo nukta ambayo kwamba wazazi wanakutakia wewe kijana ni kwamba ujilee, jaribu kujilea, jaribu kujiangalia. Wakati mwingine jaribu kujiangalia wewe, je, mimi niko katika khat, niko katika laini ambayo kwamba wazazi wangu wanataka ama hawataki? Na wakati mwingi sisi tunafel upande huo, tunafel. Jamii yangu, je, mimi katika hii jamii yangu, je, niko katika njia sahihi ama siko katika njia sahihi? Wakati mwingine pia wewe jiulize, wewe kama kijana jiulize, je, mimi niko katika njia sahihi ama siko katika njia sahihi? Jirudie nafsi yako mwenyewe, jiulize, hii uamuzi ambayo kwamba mimi nimechukua ni sawa ama sio sawa? Ukiona umeshindwa na jawabu, nenda ukae na mtu ambaye kwamba kidogo umri wake umeenda, nenda uketi na mtu ambaye kwamba ni mjuzi kukuliko kielimu, nenda uketi na mtu ambaye kwamba ni kiongozi, muulize kwa wazi, njia ambayo kwamba mimi nachukua ni sahihi au sio sahihi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika Qur'an, balil insanu ala nafsihi basira. Yani kila mtu ni basirun kwa nafsi yake, ni mwenye kuijua nafsi yake vizuri. Sasa katika hizo wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kupata jawabu, lakini baada ya kuchukua nasaha kutoka kwa wale ambao kwamba wanakuzidi. Kwa hivyo nukta nyingine ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kumalizia na hizi nasaha ni kwamba tujue kwamba ambaye kwamba ni nukta ya tano. Ndugu zangu, nasaha ni nyingi ambazo kwamba lao tungekuwa ni wenye kuchukua, lakini tunachukua tu kwa khulasa, yani kwa summary, ili tuweze kwenda katika hatua nyingine. Na nukta hii ni kuwa ikiwa hatutakuwa ni wenye kuchunga mambo haya matano ambayo kwamba manne ambayo kwamba tumekuwa ni wenye kuyataja, au mambo matano ambayo kwamba tumekuwa ni wenye kuyataja bila khusus kwa vijana. Mambo ni mengi, lakini yale ambayo kwamba tumeyataja, ikiwa mimi, wewe, nani nani mwingine, ikiwa hatutakuwa ni wenye kuyachunga na kuyafuatilia, inamaanisha nini? Basi kwamba ujue wewe utakuwa ni mtu mwingine. Ikiwa hautasikiza wazazi, ikiwa hautasikiza yale maelekezi sahihi ambayo kwamba natoka kwa watu wazima, ikiwa hautafata malezi sahihi ya wazazi wako ambao kwamba wanataka wewe uwe mtu fulani mzuri katika maisha yako, ikiwa hautafata malezi mazuri sahihi kutoka kwa mashehe zako, kutoka kwa walimu wako, kutoka kwa walezi wako na kutoka kwa viongozi wako, ikiwa hautawasikiza, Basi wewe utakuwa ni mtu mwingine. Na leo tunamalizia ambaye kwamba itakuwa ni darasa, afwan, ambaye kwamba itakuwa ni kikao kitakachokuja. Sasa ili wewe ukuwe ni mtu mwingine baada ya kuacha haya mambo ambayo kwamba tumeyataja, basi tujue kwamba kuna muqaddimat, kuna vitangulizi ambao kwamba hivyo vitangulizi utakapo zifata hivyo vitangulizi, basi hivyo vitangulizi vitakuhakikishia kwamba wewe kweli ni mtu mwingine. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na mustakbal nzuri. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wema. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mabadiliko na kubadilisha maisha yetu, kubadilisha mienendo yetu na kubadilisha pia mitazamo yetu katika maisha na kubadilisha mitazamo yetu kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.